Zangu, najaribu kuzungumza kwa utaratibu ili mupate kunielewa, na naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awafahamishe hichi ambacho ninakizungumza. Sina ufasaha wowote, lakini naomba tu mjitahidi kunielewa. Ndugu yenu katika imani ambaye kwamba ninawahusia, wallahi tusomeni, lakini pia tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala ufahamu, atufahamishe zile dalili ambazo kwamba tunazoziona katika Qur'ani au ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe tuweze kuzifahamu adila hizo kwa ufahamu wa wale wema waliopita, na wala tusipotoshe sehemu yote ile. Na tukifanya hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuona ile nia na dhamira yetu ya kuipupia kheri atatuongoza, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akishatuongoza ndiyo kheri yenyewe. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah, yule ambaye ataongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna wa kumpotosha, yule ambaye amepotoshwa hakuna wa kumuongoza. Kikubwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ilmu, lakini pia aturuzuku ufahamu, kwa sababu hapa katika ufahamu ndipo kwenye mtihani mkubwa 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 sana, kwa sababu leo tunaweza tukaisoma sote hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kila mmoja akabeba ufahamu wake. Huyu kabeba ufahamu ule, yule kabeba ufahamu huu, na mimi nimebeba ufahamu ule. Yote ni kwa sababu kila mmoja anafikiri kwa akili yake kwa mujibu wa vile ambavyo amefahamu ama ameelewa somo husika ama na vitu kama hivyo. Na ndio maana huwa tunanasihiana na kukumbushana. Kikubwa tumuombe sana Allah tujalie ufahamu katika dini, na hii ni kwa sababu hii dini yetu ni pana sana, lakini pamoja na upana wake, ahadithi, aya za Qur'ani, fiqhi kwa ujumla, tunapoambiana tukae chini tusome, maana yake tufahamu kwa ufahamu wa wale wema waliotutangulia. Maal asaf, wengi wao ufahamu wao unakuwa ni finyu sana. Sijitoi na mimi, yawezekana pia na mimi nikawa katika kundi hilo, na ndio maana nasema tumuombeni sana Allah ufahamu. Wallahi tumuombeni sana Allah ufahamu. Na ukiishi kwa muda mwingi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha, wallah atakuonyesha namna gani watu wanafahamu kimakosa mapokeo ya dalili, wanayafahamu kimakosa, bali na wengine wanayafanyia tahrifu wa ta'til, wanapindisha ufahamu ulio sahihi katika kuelekea ufahamu ambao ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu kupindukia. Khitabu sighari laisa ka khitabi lkibari, kuzungumza na mtoto mdogo si sawa na kama vile ambavyo unazungumza na mtu mzima. Nitawapa mfano mdogo.
Yawezekana ikawa unazungumza maneno ambayo kwamba huwa yanafahamika na kikawaida tunayafahamu kwa sababu sisi ni Waswahili. Wakaja watu hapa, mmoja akamwambia kwamba bwana, wewe ninakutuma nenda mahali fulani, lakini huko unapokwenda angalia magari, angalia magari. Na mwingine naye ukamwambia hivyo hivyo kwamba ninakutuma mahali fulani, lakini huko unapokwenda angalia magari. Yawezekana takriban ikawa umewaambia watu 50, lakini kila mmoja akabeba kwa ufahamu wake. Mwingine akabeba kwamba nikifika huku ambapo kwamba nimetumwa, nikae sehemu nzuri, niangalie magari, niyashangae magari. Lakini mwingine atakuwa ameelewa kwamba nimeambiwa huku ninapokwenda huku niwe makini kuangalia magari nisije kugongwa. Nadhani mumeshanipata vizuri hapa eh? Huyu amefahamu kwamba akifika kule ayaangalie magari, akae sehemu nzuri aangalie magari. Lakini huyu yeye amebeba kwamba ninakwenda kule, lakini niwe makini nisije kugongwa na gari. Hapa mmepata picha kwamba mimi nazungumzia ufahamu. Angalia, kilima ni moja, neno ni moja, lakini kila mmoja amelibeba katika ufahamu wake. Na hivi hivi ndivyo ilivyo hata katika masaili ya kiilmu, dalili, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya za Qur'ani. Aya hiyo hiyo ama hadithi hiyo hiyo ambayo kwamba unaitumia wewe kwa ufahamu ule wa wema uliopita, ndiyo hiyo hiyo anaitumia asiyekuwa wewe, yani kama ni mzushi mathalan, Shia, kadhalika na mapote mengine mengi yaliyopotea, wanatumia dalili hizo hizo ambazo kwamba wewe unatumia, lakini kwa ufahamu wao na kupindisha wakati mwingine na kutoka nje ya mstari. Wallahi, tusomeni na tumwombeni Allah ufahamu, tena tuwe na ufahamu wa wema waliotutangulia. Mimi huwa nasikitika, sina ilmu, lakini huwa napenda sana kujishusha nisome. Mwalimu wangu wa balagha huwa namuelewa sana, hasa anapofundisha somo lake la balagha, huwa anajitahidi sana katika kulifafanua. Lile tamko nilolisema kwamba wa khitabu sighari laysa ka khitabi alkibari, nimelitoa katika kitabu cha Albalaghatul Muyassara, nambari ya ukurasa ni 17. Mlango huo ulikuwa unazungumzia alkalamu albalighu huwa alladhi yunasibu alhal walmaqam, lakini moja kwa moja nikaenda katika nukta ya kwamba khitabu sighari laysa ka khitabi alkibari. Unapozungumza na mtu mzima si kama vile ambavyo unazungumza na mtoto mdogo. Lugha haziwezi kufanana. Wakati mwingine mtoto mdogo ili aache umkemee, umtolee sauti ya ukali, lakini ukaenda naye kwa utaratibu, kwa upole, bwana, iacha, hutakiwi ufanye hichi, yawezekana akarudia tena. Lakini mtu mzima unazungumza naye kwa utaratibu tu, katika hali ya kumwelekeza. Akikataa kushika mwenyewe njia ya sawa, basi utaangalia namna zaidi ya kumshawishi. Lakini kikubwa tusomeni na tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala ufahamu katika dini. Na hii haina maana kwamba watu wasikemewe. Kuna majitu ambayo kwamba yamebobea katika bid'a na hayataki kuacha bid'a, ndiyo hayo tunayoyasema wanabeba kwa fahamu zao. Sasa hao tunawakemea na tunawatahadharisha vikali, kwa sababu wanapita njia ambayo ni mbaya. Jambo la kwanza.
La pili ni njia ambayo ya uzushi. Jambo la tatu, njia hiyo pia wanawapoteza wengine. Sasa tusipokuwa wakali katika kuwakemea, wallahi tutakuta siku hadi siku familia zetu, jamii kwa ujumla inapotea kwa kufuata mambo ambayo hayana sultani, hayana hujja, hayana dalili, la min kitabillahi wala min sunnati rasulihi alayhi salatu wassalam, si katika kitabu cha Allah wala sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo amekujeni nayo mtume yachukueni, yana kheri sana na nyinyi, wallahi yana kheri. Na yale ambayo kwamba amewakatazeni yawateni, na itakuwa ni salama kwenu nyinyi.